Habari mwanafamilia wa Kuku Chapchap, karibu tena kwenye somo letu lingine la ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa ufugaji bora kama mradi. Mahitaji: namba 1, kuku tetea 10 na jogoo mmoja. Namba 2, banda bora. Namba 3, vyombo vya vyakula na maji. Namba 4, chakula bora. Namba 5, madawa na chanjo kwa ajili ya magonjwa. Namba 6, chanzo cha nishati, joto na mwanga. Namba 7, elimu na ujuzi wa malezi bora. Namba 8, chombo au chumba cha kutunzia vifaranga. Namba 9, mayai ya kuku wa kisasa au mayai mabovu, kwa jina lingine mayai visa. Namba 10, daftari au kitabu cha kutunzia kumbukumbu. Tuanze na kuku 10. Wakati wa kuanza mradi wako, hakikisha una matetea wapatao 10 wenye umri sawa na hawajawahi kutaga hata mara moja. Chagua kuku wenye maumbo makubwa na rangi nzuri ya kuvutia kutoka katika shamba bora unaloliamini. Kutegemea malengo ya mradi wako, mfano, kama lengo lako ni kuzalisha kuku 10 wa kienyeji kwa ajili ya nyama, basi chagua mbegu ambayo inakuwa haraka na yenye uzito mkubwa. Au ikiwa lengo lako ni mayai, basi ni vyema kuchagua aina ya kuku yenye kukua haraka na kutaga mayai mengi, ili kupunguza gharama za manunuzi ya kuku na hivyo kuongeza faida kwa mfugaji. Ni vyema kununua kuku wadogo ambao wametoka tu kuachishwa na kulelewa na mama zao. Kuku hawa utawapata kwa bei ya chini, tena watafaa sana maana watakuwa na umri mmoja. Jogoo mmoja. Jogoo mmoja tu anatosha kuwahudumia matetea yote 10. Hakikisha katika uchaguzi wa jogoo bora lenye umbo kubwa na lililochangamka, rangi nzuri, upanga umesimama, macho mang'avu, uzito wa kutosha, rangi nzuri na uwezo mkubwa wa kuzalisha. Ni vyema mfugaji akaelewa kwamba kuku wote watakaozalishwa watategemea na ubora wa jogoo wake. Uwezo wa kutaga wa kuku na upatikanaji wa mayai hutegemea pia kwa karibu ubora wa jogoo aliyechaguliwa. Karibu Kuku Chapchap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazokufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako kwa ujumla. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa wafugaji wengine. Ungana nami Olivia Pascal nikupeleke moja kwa moja kwenye somo letu la ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa ufugaji bora kama mradi. Banda bora. Miongoni mwa mambo muhimu na ya kwanza kuzingatiwa katika ufugaji wa kuku wa kienyeji kama mradi ni maandalizi ya banda bora. Kuku huhitaji banda bora ili wasiathirike na madhara mbalimbali. Mfugaji anatakiwa kuandaa banda lenye ukubwa makadirio ya mita 10 kwa mita 4, yaani urefu wa mita 10 na upana uwe mita 4. Kisha kata vyumba vyenye mita 2 urefu na upana mita 4 kutoka katika banda lako, na hivyo utakuwa na jumla ya vyumba 5 vyenye ukubwa unaolingana. Ujenzi uzingatie malighafi na vifaa vitakavyopatikana kwa urahisi katika mazingira husika. Mfano, katika maeneo ambayo fito zinapatikana kwa urahisi, banda linaweza likaandaliwa kwa miti na kukandikwa kwa udongo, au sehemu ambayo mabanzi hupatikana kwa urahisi, basi banda laweza kujengwa kwa kutumia mabanzi. Vifaa vya kujengea banda zizingatie pia gharama za upatikanaji wake katika eneo husika. Hivi ni baadhi ya vifaa vifuatavyo. Sakafu inaweza ikawa cement, udongo, mbao, mianzi pamoja na fito. Kuta inaweza ikawa fito, mabanzi, mbao, nguzo za mianzi, udongo, matofali, mawe, mabati pamoja na wavu. Paa inaweza ikawa nyasi, makuti, majani ya migomba, mabati pamoja na vigae. Wigo unaweza kama tofali, mbao, fito, nguzo, mabanzi, mianzi, matete, wavu pamoja na mabati. Banda bora la kuku linatakiwa kuwa na sifa zifuatazo: liwe imara na lenye uwezo wa kuhifadhi kiafya dhidi ya hali ya hewa hatarishi, kwa mfano jua kali, upepo mkali, baridi, mvua pamoja na wanyama hatarishi. Banda lenye mwanga, hewa safi na nafasi ya kutosha inayoruhusu usafi kufanyika kwa urahisi. Liwe na vichanja kwa ajili ya kuku kupumzikia na kulala. Liwe na sehemu ya kuwekea chakula, maji, sehemu ya kutagia na sehemu ya kulelea vifaranga. Liwe na nafasi ya kutosha kulingana na idadi ya kuku na kuweka vyombo vya vyakula pamoja na maji. Kwenye mazingira ya joto, banda liwe na ukuta mfupi na sehemu kubwa ya wazi yenye wavu hadi kufikia kwenye paa. Kwenye mazingira ya baridi, banda liwe na ukuta mrefu unaokaribia paa na sehemu ndogo tu iwe yenye wavu ili kupitishia hewa na mwanga. Kwenye mazingira ya baridi, banda liwe na ukuta mrefu unaokaribia paa na sehemu ndogo tu iwe wazi yenye wavu ili kupitisha hewa na mwanga. Nini sasa unatakiwa kufanya? Wakuze kuku hao hadi watakapofikia muda wa kutaga. Wakianza kutetea, ni kiashiria kwamba wakati wa kutaga umekaribia, hivyo andaa viota kwa ajili ya kutagia. Viota vinapaswa viwe vikubwa stahiki ili kumwezesha kuku kufunika.
Ili kufanikisha zoezi lako linafaa liwe wakati wa usiku na katika giza. Mweke kuku wako katika kila kiota na asubuhi ajikute kila mmoja katika kiota chake. Wahudumie kwa chakula bora na maji masafi ya kutosha. Baada ya siku 21 kuku wako wataanza kuangua vifaranga. Huu ndio wakati unaotakiwa kuwa karibu sana na kuku wako kuliko wakati wowote. Watenge vifaranga mara tu baada ya kuaguliwa. Waweke katika chumba chao maalum, yani brooder, mbali na kuku wakubwa. Kama chumba cha kuatamia kilikuwa cha kwanza, basi vifaranga wawe chumba cha mwisho. Kuku wote wanapaswa kuanza kuatamia kwa siku moja. Ili kufanikisha hili, inapaswa uwe karibu na kuku wako. Kuku mmoja akianza kuatamia, mwekee mayai ya kuku wa kisasa au mayai viza ya kuku wa kienyeji. Utafanya hivi hadi kuku wako wote watakapoanza kuatamia mayai yao. Kuweka mayai mabovu au mayai yaliyotumika humfanya kuku aendelee kutaga akijua ni mayai yake. Baada ya kuona kwamba kuku wako wote wako tayari kwa kuatamia mayai yao, waandalie banda maalum kwa ajili ya kuatamia, yaani chumba kimoja katika lile banda letu. Ningependa kukushauri kwamba kwa ajili ya kuatamia kiwe chumba cha kwanza au cha mwisho katika lile banda letu tuliloligawa hapo mwanzo. Andaa viota bora vya kuatamia, weka mayai 20 kwa kila kiota. Ikiwa hayajatimia 20, unaweza kununua kwa wafugaji wengine ili kufikia idadi yako. Wahamishe kuku hao wanapotagia na kuwaweka katika chumba ulichokiandaa kwa ajili ya kuatamia. Ili ufanikiwe katika zoezi hili, inafaa lifanye wakati wa usiku. Ukishawatenga vifaranga wako mbali na matetea wako, baada ya miezi miwili au mitatu watakuwa washaanza kutaga tena. Wawekee tena mayai mengine 20 kwa kila tetea, mayai ambayo utanunua kwa wafugaji wenzako au watakayotaga wenyewe. Hakikisha kuku waliotaga mayai hao ni wazuri, hawana magonjwa na wana uzito na ukubwa unaofaa. Mayai yakaguliwe vizuri ili kujua kwamba yameharibika au kama yana nyufa au kama ni mabovu. Kabla ya kuwaweka mayai mengine, hakikisha chumba chako ni kisafi, viota vimesafishwa na havina wadudu wala uchafu wowote. Kuku wako bila kujijua wataanza tena kuatamia upya mayai uliyowawekea. Ukiwawekea mayai, rudia mzunguko kama tulivyofanya hapo awali. Baada ya siku 21 tena utapata vifaranga wako wengine tena. Fuata kila hatua kama tulivyofanya hapo awali, lakini kwa awamu hii nakushauri waache matetea wako wapumzike, wala usiwapatie mayai mengine tena kama inawezekana, na kama kwako utakuwa unaona haitakuwa na hasara.
Jinsi ya uleaji vifaranga, brooding. Ni moja ya sehemu muhimu ya kuzingatia sana kwa ajili ya kuku wenye ukuaji mzuri na uwezo mzuri wa kutaga. Sifa ya kifaranga bora. Kifaranga awe na manyoya makavu yasiyo na unyevunyevu. Kifaranga awe mchangamfu na ukimshtua anaonyesha hali ya kushtuka. Awe na kitovu kilichokauka na kilichofunga. Asiwe na mapungufu, mfano kilema, midomo iliyopinda, shingo iliyokakamaa, kupinda kwa miguu au kilema chochote. Kifaranga awe na afya nzuri na mwenye uwezo wa kula na kunywa maji. Hesabu vifaranga wote waliofika na uweke rekodi kwenye daftari rejea. Angalia ubora wao kama afya, kitovu na ambao hawana shida kabisa. Vifaranga wote watakaoonyesha hali ya udhaifu watenganishe na wale wazima. Weka rekodi wapo wangapi, kama wapo ambao ni wadhaifu sana unaweza waondoa na kuweka kwenye rekodi ya waliokufa. Weka rekodi ya chakula ulichowekea kwa grams, joto la banda kwa kutumia thermometer. Weka rekodi ya vifaranga wenye afya kamili na ambao waliobakia.
Kwa wiki la kwanza ya siku 7, joto kubwa la banda liwe kuanzia nyuzi joto 30 hadi 35 na joto la chini lisipungue nyuzi joto 28. Hakikisha vyombo vyote vipo, maranda yapo, mwanga upo, pia mifuko au magazeti itandikwe chini kuwawezesha vifaranga kuona chakula. Vitu vya kuzingatia baada ya kupokea vifaranga. Joto la bandani liwe kama ilivyoelekezwa hapo juu. Chakula na maji viwepo kabla ya vifaranga kufika. Wiki ya kwanza kati ya siku 7 vifaranga wapewe chanjo ya kideli au Newcastle. Itategemea umechukua vifaranga kutoka kampuni gani. Siku ya 14 kuku wapewe chanjo ya gumboro. Itategemea umewatoa vifaranga katika kampuni gani. Muda huu wa wiki 2 wape chakula aina ya starter crumble au siku 7 za mwanzo wape pre-starter, alafu wiki 2 wape starter. Hii ni kwa ajili ya broiler. Na kuku wa mayai endelea kuwapa starter mash kuanzia wiki ya 7 hadi ya 8. Hudhuria mara kwa mara bandani kuangalia tabia ya vifaranga vyako. Joto likizidi, vifaranga watasogea mbali na chanzo cha joto, yaani pembezoni mwa bruda. Joto likipungua, vifaranga watasogea kwenye chanzo cha joto na kurundikana sehemu moja. Hii inaweza kupelekea vifaranga kufa kwa kukosa hewa. Upepo ukizidi, vifaranga watakimbilia eneo la upepo unapotokea na watakuwa wakizunguka zunguka kwa makundi bandani. Joto likiwa sahihi, vifaranga watatawanyika banda zima na wataendelea kula na kunywa maji. Ukuaji wao utaenda vyema. Kumbuka, ukikosea joto, vifaranga wengi watakufa ndani ya muda mchache na watadumaa. Hakikisha vifaranga wako wanakula na kunywa maji safi sawa na yale unayoyatumia. Wakionyesha udhaifu, unaweza ongezea glucose, ila sio lazima. Pia unaweza kuwawekea multivitamins kwa kutegemea chakula ulichowapa. Hakikisha mzunguko wao wa hewa ni mzuri kuzuia gesi chafu ya carbon dioxide ambayo husababisha vifaranga kulala chini na kushindwa kunyanyuka na pia hufa kwa wingi. Hakikisha maranda ni makavu muda wote na kuyageuza geuza mara kwa mara kuzuia magonjwa ya coccidiosis na kujengeka kwa gesi ya amonia bandani. Baadhi ya dawa unazoweza kutumia kusafisha banda: TH4, Virocid, Farmguard. Mapato katika mradi wako. Katika uzazi wa kwanza utapata vifaranga 150 kwa wastani wa vifaranga 15 kwa kila kuku. Tuseme haujazingatia kanuni zote za ufugaji na makala hizi kupata vifaranga 100, yani wastani wa kila kifaranga 10 kwa kila siku. Kisha baadaye wakakua wakafa kuku 50, yani watano kwa kila kuku, utakuwa na jumla ya kuku 50. Angalizo, haya ni makadirio tu ya vifaranga 100, vinaweza kufika na kukua mpaka vifaranga 150 waliototolewa katika kuku 10 wakakua na wakakua wote bila vifo vyovyote vile. Ni namna gani utaweza kuwalea kitaalam na wakakua wote? Baada ya wiki 3 utapata tena kuku. Tutafanya mahesabu kama ya hapo juu awali. Kwa hasara utakuwa na kuku wengine 50 na kufanya jumla ya kuku 100. Ikiwa kuku wako baada ya uzao wa pili uliwapumzisha kwa miezi 2, basi mwezi wa 3 utapata tena vifaranga 100 na wiki 3 baadaye utapata vifaranga 100. Kwa mahesabu kama hayo ya awali, wakikua utakuwa na kuku 100 ambao watakuwa. Baada ya miezi 6 utakuwa na kuku wakubwa wa uzao wa kwanza 50, uzao wa pili kuku 50, na utakuwa na kuku wenye umri wa miezi 3 50 na uzao wa tatu na kuku wengine 50 wa uzao wa 4. Katika kuku 100 wa uzao wa kwanza na wa pili tutafanya kuku 50 wawe matetea, ukijumlisha na kuku 10 ulioanza nao mradi utakuwa na matetea 60. Ikiwa kila tetea atatoa vifaranga 10 na vikakuwa 5, mwishoni utakuwa na kuku 300, na baada ya miezi 3 utakuwa na kuku wengine 900 toka katika uzao wa kwanza na wa pili. Hivyo mwaka wa pili tutafuga kuku si chini ya 1200 wanaotaga mayai. Ukiuza majogoo yote 1200 kwa bei ya shilingi 8,000 ili upate pesa ya kujenga miundombinu bora, maana sasa utakuwa na wengine wanaoendelea kuzaliana kwa kasi. Utapata pesa kiasi sio chini ya kiasi 7,200,000. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii, kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu wangu awabariki.